Abu Twalib, mkiwa kama wachezaji wa Young Africans, saikolojia yenu ikoje? Mmetoka kutoa draw mechi iliyopita na sasa mnakwenda kucheza na Coastal Union ambao wamepoteza wakiwa away mchezo uliopita. Je, nyinyi saikolojia yenu ikoje? Mmejiandaje kuelekea mchezo wa kesho?
Maandalizi yako poa, maandalizi yako poa na haijatuathiri chochote kukosa matokeo katika mchezo uliopita. Watu wako vizuri kujiandaa na mchezo unaofuata dhidi ya Coast Union.
Naam, tukijaribu kuangalia mchezo uliopita na kwenda kucheza nyumbani, mmetoka away. Je, mna jitihada zozote za kwenda kuchukua alama zote tatu dhidi ya Coastal Union?
Ya, niseme ni muhimu sana kwa sababu tupo katika mbio za kuwania ubingwa, kwa hiyo tutajitahidi mchezo unaofuata tupate matokeo ya ushindi, itakuwa ni muhimu sana kwetu.
Swali.
Pengine Msheri, Coast wako kwenye fomu kwa sasa, nafasi ya nne kwenye msimamo, na nyie lengo lenu pengine ni kuchukua ubingwa. Timu ambayo inakuja inashikia nafasi ya nne, haoni kwamba inawezekana ni mechi ngumu ambayo inaweza ikawafanya nyie kuwa sehemu mojawapo ya kuwa kikwazo kuchukua ubingwa msimu huu?
Ya, upo sahihi na huwezi kuchukua ubingwa bila kukutana na timu ngumu na kuzifunga. Coast wapo katika ubora na sisi saizi tupo katika kukimbizia ubingwa. Kwa hiyo ubora wa Coast ndo challenge kubwa sisi kwenda kufuata ubingwa. Kwa hiyo tunaweza kupata ubingwa, tunaweza kushinda dhidi yao.
Mmedraw kwa alama 2 kwenye mechi iliyopita, pengine haiwapi ugumu nyewe kwenda kuwakabili Coast, mkiingia na pressure kubwa?
Ndo football, so kila mchezo utashinda tu, kwa sababu hata hizo timu kubwa uko wapi wapi zina draw na kushinda na kufungwa. Kwa hiyo ndo football.
Neno lolote kwa mashabiki na wapenzi wa Young Africans kuelekea mchezo wa kesho?
Tunawaomba jitokeze kwa wingi kwa sababu ni mchezo muhimu sana. Tokea mchezo uliopita tulikuwa na matokeo ya ushindi, kwa hiyo support yao katika mchezo wetu wa kesho itatupa nguvu kufanya vizuri.
Asante sana.
Shukran.